Mahakama Kuu ya Tanzania kupitia Jaji Hamidu Mwanga alitoa amri ya kusitisha kwa muda shughuli zote za kisiasa za Chadema pamoja na matumizi ya mali zake. Uamuzi huu ulitokana na ombi la zuio lililowasilishwa na wanachama watatu wa Chadema kutoka Zanzibar, akiwemo aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho Zanzibar, Saidi Issa Mohamed. Wadai walieleza kuwa kuna mgawanyiko usio sawa wa rasilimali na fursa ndani ya chama kati ya Zanzibar na Tanganyika, wakidai kuwepo kwa ubaguzi wa kidini, kijinsia na makazi. Mahakama ilikubali ombi hilo na kutoa zuio la muda la siku 14 likizuia shughuli zote za kisiasa za Chadema na matumizi ya mali zake hadi kesi ya msingi itakaposikilizwa. Zuio hilo linawahusu viongozi wa chama, mawakala na wafuasi wake. Chadema ilitoa tamko rasmi likilaani uamuzi huo, ikidai kuwa ni jaribio la kudhoofisha demokrasia na kuingilia uhuru wa vyama vya siasa. Chama kilieleza kuwa uamuzi huo ni sehemu ya mkakati wa serikali kutumia vyombo vya dola kuzuia harakati zake za kudai mabadiliko ya kisiasa na uchaguzi huru na wa haki. Kesi ya msingi iliyosajiliwa inahusu madai ya ukiukwaji wa sheria ya vyama vya siasa na katiba ya Chadema. Wadai wanadai kuwa kuna mgawanyo usio sawa wa rasilimali na fursa ndani ya chama kati ya Zanzibar na Tanganyika, pamoja na ubaguzi wa kidini, kijinsia na makazi. Pia wanadai kuwa matamko ya viongozi wa chama yanalenga kuvuruga muungano wa Tanzania. Baada ya uamuzi huo, Mahakama Kuu ilitoa ufafanuzi rasmi kuhusu watu na makundi yaliyopigwa marufuku kushiriki katika shughuli za kisiasa za Chadema. Ufafanuzi huo ulieleza kuwa zuio linawahusu viongozi wote wa chama kutoka ngazi za kitaifa hadi wilaya katika pande zote za Muungano. Kwa sasa Chadema inakabiliwa na changamoto kubwa za kisiasa na kisheria huku kesi ya msingi ikisubiriwa kusikilizwa. Hali hii imezua mjadala mpaka kuhusu mustakabali wa demokrasia na uhuru wa vyama vya siasa nchini Tanzania. Usisahau kusubscribe na kutani on notification kwa ajili ya video nyingine itakayofuata. Hii ni 49 Media. Asante kwa kunisikiliza.